Asubuhi njema yenye kupendeza, viumbe na wanyama, nasi twaushuhudia ukuu wa Mungu. Basi kabla tujaenda kuangalia kesha letu la asubuhi, na tuombe. Mtakatifu Mungu mwenye nguvu, tunashukuru kwa ajili ya asubuhi hii njema. Umetupatia afya na uhai. Tunamwalika Roho yako Mtakatifu awe pamoja nasi katika kwenda kutafakari kesha letu la asubuhi. Ni katika jina lako Yesu Kristo, amina. Kichwa cha somo kinasema, Shetani atafunguliwa atoke kifungoni. Na hiyo miaka 1000 itakapokwisha, Shetani atafunguliwa atoke kifungoni mwake, naye atatoka kuwadanganya mataifa walio katika pembe nne za nchi. Ufunuo 20 mstari wa 7 na wa 8. Mwandishi anasema, mwisho wa miaka 1000 ufufuo wa pili utafanyika. Kisha waovu watafufuliwa kutoka kwa wafu na kusimama mbele za Mungu ili wapewe hukumu iliyoandikwa. Hivyo mwandishi wa Ufunuo, baada ya kuelezea ufufuo wa wenye haki, anasema hao wafu waliosalia hawakuwa hai hata itimie ile miaka 1000. Ufunuo 20 mstari wa 5. Kuhusu waovu, Isaya anasema, nao watakusanywa pamoja kama vile wakusanywavyo wafungwa katika shimo, nao watafungwa katika gereza, na baada ya muda wa siku nyingi watajiliwa. Isaya 24 mstari wa 22. Shetani anajiandaa kwa pambano kubwa la mwisho kwa ajili ya kuwania mamlaka ya juu, akiwa amekatiliwa mbali na kwa kazi zake za udanganyifu mkuu wa uovu, atakuwa na huzuni na kuvunjika matumaini. Lakini waovu waliokufa watakapofufuliwa na atakapouona mkutano mkubwa ukiwa upande wake, matumaini yake yatakuwa hai. Hakusudii kushindwa katika pambano kuu. Atawapanga waliopotea chini ya bendera yake. Kwa kumkataa Kristo, waliukubali utawala wa mwasi. Walikuwa tayari kutimiza amri zake. Akiwa bado na hila zake za awali, atakataa kukiri kuwa yeye ni Shetani. Atadai kuwa yeye ndiye mmiliki halali wa dunia, ambaye urithi wake ulinyang'anywa pasipo uhalali. Atajionyesha mwenyewe kuwa ni mkombozi, akiwahakikishia wale aliowadanganya kuwa ni uwezo wake uliowafufua kutoka makaburini mwao. Shetani atawafanya walio dhaifu kuwa na nguvu, na atawavuvia wote kwa uwezo wake kuwaongoza kuutwaa mji wa Mungu. Atawaonyesha mamilioni wasiohesabika waliofufuliwa kutoka katika wafu, na atatamka kuwa yeye kama kiongozi wao anaweza kutawala katika enzi na ufalme wake. Mpendwa wetu, na tuombe. Mungu, tunashukuru kwa ajili ya neno lako hili. Hakika tumetambua kwamba shetani ni adui yetu mkubwa. Kwa kupitia Roho yako Mtakatifu, tuongoze kuyashinda majaribu, nasi tuurisi ule mji wako mzuri Yerusalemu. Ni katika jina lako Yesu Kristo, amina.